بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي ملويت الله سبحانه وتعالى na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani tukufu tukiwa katika suratu An-Nazi'at. Mara mwisho katika sura hii An-Nazi'at tuliishilia aya ya 33, mata'an lakum wa li'an'amikum. Hayo yote ni manfaa kwa ajili yenu na kwa ajili ya mifugo yenu. Yapi hayo? Ikiwemo kutandazwa kwa ardhi, kutoa kutoka katika ardhi hiyo maji yake kwa aina zake zote, maji ya bahari, maji ya mito, maji ya maziwa, maji ya chemchemu. Akatoa humo Allah maji yake, wa mar'aha, na malisho yake, majani yaliyomea katika ardhi. Waljibala arsaha, na milima akaisimamisha, akaisimika na akaikita, akaithibitisha katika ardhi, kama alivyosema al-Imam Saadi. Mata'an lakum, yote hayo ni kwa manufaa yenu nyinyi, wali an'amikum, na mifugo yenu. Sisi tunatamataika na tamatau kwa yale tunayoyala yaliyotoka katika ardhi, kwa yale tunayoyanywa katika aina ya maji yaliyotoka katika ardhi. Sisi wanyama wetu pia hunywa, hula vilivyotokamana na ardhi. Ndio maana Allah akasema mata'an lakum wa lian'amikum, ni manufaa hayo kwenu na kwa ajili ya mifugo yenu na wanyama wenu. Tuliishiria katika aya hiyo ya 33. Anasema subhanahu wa ta'ala katika aya ya 34, anasemaje subhanahu? Anasema fa idha jaat at-tammatul kubra, basi pindi litakapokuja hilo balaa kubwa, addahiya. Fa idha jaat at-tammatul kubra, basi pindi litakapokuja hilo balaa kubwa, kwa maana ay idha jaat al-qiyamatul kubra, pindi kitakapokuja kiyama kikubwa, washiddatul uzma, na shida iliyopea, allati yahunu indaha kullu shidda, shida iliyopea kwa namna ambayo shida yoyote huwa ni nyonge mbele ya shida hiyo, balaa, matatizo. Fahinaidhin yadhhalu alwalidu an waladihi, hapo ndipo ambapo mzazi hatomjali mwanawe, wasahibu an sahibihi, na rafiki hatomjali rafikie, wa kullu muhibbin an habibihi, na kila mwenye pendo kwa yule anayempenda hatojali. Hali zitabadilika pale litakapokuja balaa kubwa, atammatul kubra. Ukisema neno tamma katika lugha ya Kiarabu ni balaa lisilowezekana. Atamma ni balaa hilo ambalo haliwezekani katika lugha ya Kiarabu, kama alivyosema al-Imam al-Mubarrid. Al-Imam al-Mubarrid anasema at-tammatu 'inda al-arabi ad-dahiya allati la tustata', ni janga lisilowezekana, limeshindikana hilo, linaitwa at-tamma, balaa zito, balaa belwa. Hapa al-Imam as-Sa'di amesema al-qiyamatu al-kubra ni qiyama kikuu, kikubwa. Kwani kuna kiyama kidogo? Naam, kipo kiyama kidogo. Ni kipi hicho kiyama kidogo? Ni kile alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man mata minkum faqad qamat alayhi qiyamatuhu, yeyote atakayekufa miongoni mwenu kimeshamsimamia kiyama chake huyo kwa kufa kwake.
Kwa hiyo kuna watakao kufa hivi na kuna watakao kufa kwa baragumu. Sasa wale watakao kufa kwa baragumu, kile ni kiama kikuu. Aliyekufa mwenyewe tu kachukuliwa roho yake na malakul mauti, kiama kimemsimamia, lakini kiama kidogo, kiamatun sughra. Tupo hapo. Kile kikuu kile ambacho kitawapata kaumu ya makafiri, yani kiama kile cha kupulizwa baragumu, hatakuwepo Muislamu kipindi hicho. Kile kiama cha baragumu na parapanda likipulizwa na Israfil, hatakuwepo Muislamu wakati huo. Kabla ya kufika wakati huo, kutakuja kijiupepo mwanana kikitoa roho za waumini wote kwa kipindi hicho, kabla ya kufika hali ya kupulizwa baragumu. Dhahiri eh? Fa idha jaat at-tammatu al-kubra, pindi litakapokuja balaa zito. Yauma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, ndiyo siku hiyo atakayokumbuka binadamu ma sa'a, yale aliyoyachuma. Hapo ndipo siku ambapo mwanadamu atakumbuka yote aliyoyachuma na aliyoyatenda. Je, kukumbuka kwake huko kutamsaidia nini? Kutakuwa na msaada gani kwake? Allah anasema katika aya ya 23 ya suratul Fajri, al-Fajri wa layalin ashri, wal fajri wa layalin ashri, yauma idhin yatadhakkaru al-insanu, siku hiyo ndiyo siku atakayokumbuka mtu. Wa anna lahu dhikra, lakini kutamfaa nini tena kukumbuka kwake? Hata akikumbuka ndio nini tena wakati huo muda umeshakwisha. Takumbuka maasi aliyofanya, lakini hakuna toba tena hapo. Yauma idhin yatadhakkaru al-insanu, siku hiyo ndiyo siku ambayo atakumbuka binadamu masaa, yote aliyoyatenda na yote aliyoyachuma, fi dunya, duniani, min khairin wa shar, yawe ya khairi au yawe ya shari, atayakumbuka siku hiyo. Akiyakumbuka ya khairi, fayatamanna ziyadata mithqala dharratin fi hasanati, atatamani lau katika mema yake liongezeke hata dogo tu, atatamani hata dogo liongezeke katika mema yake, na atapatwa na hali ya huzuni kwa kuongezeka mabaya yake. Na wakati huo ndio wakati atakapojua kwamba kufaulu kwake, kupata faida kwake na kupata hasara kwake ni kwa yale aliyoyachuma katika dunia. Sababu ya kuchuma mema hatakuwa nayo hapo, hatopata msaada wa kufanya jema tena hapo, zaidi ya machumo yake na matendo yake aliyokuwa ameyafanya duniani. Haya ameyasema al-Imam Sa'di rahimahullah. Yauma yatadhakkaru al-insanu, siku ambayo atakumbuka mtu masaa, yote aliyoyatenda na yote aliyoyachuma. Katika hali ya kukumbuka kwake hayo, anasema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah, yatadhakkaruhu maktuban indahu bikitabin yaqra'uhu huwa binafsihi, atayakumbuka hayo maktuban indahu, yakiwa yamedhibitiwa kimaandishi, yako mbele yake katika kitabu ambacho atakisoma yeye mwenyewe, kama ilivyokuja aya ya 13 ya suratul Isra. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Aya 13 mpaka aya 14 ya suratul Isra. Kila mtu, Allah anasema wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, na kila mtu tutamuambatanishia sahifa ya amali zake kwenye shingo yake, tutambandika nayo. Hii hapa naiona. Wa nukhriju lahu yawma alqiyama, na tutamtolea huyo siku ya kiyama kitabu chake, atakumbana nacho manshura, kikiwa kimeshafunuliwa, aambiwe iqra kitabaka, au naqulu lahu, tutamwambia huyo iqra kitabaka, soma kitabu chako, pitia. Au qailina lah, hali ya kuwa sisi tutamwambia huyo mja iqra kitabaka, soma mwenyewe kitabu chako. Na huu ni katika uadilifu wa Rabbul Alamin. Hapewi mwingine akusomee, labda una chuki naye akakubambikia, alikuwa na chuki na wewe huyo, msomee mwenzio hapo, mtu anasoma, huyu aliiba, huyu alichinja watu sita, huyu kafanya kabaka, huyu kadha.
Soma mwenyewe. Kafaa binafsika alyawma alayka hasiba, imetosha nafsi yako leo hii kuwa ndiyo hasiba, yani hasiba, mwenye kuhesabu. Nafsi yako imetosha kuwa ni yenye kukuhesabu wewe. Huu ni katika uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu hatosema kwamba mimi mwenyewe alhamdulillah nitakufa sijui kusoma. Usitopewa jambo hilo. Kwa nini sikuenda shule mimi? Au mimi sijui kusoma Kiarabu. Hasa malaika sasa watakuwa wameandika kwa Kiarabu na mimi sijui. Nitakuwa mmenusurika hapo. Ahlul ilm wanasema qila, na kwamba imesemwa yaqra'u dhalika alkitaba man kana qari'an wa man lam yakun qari'a, kitabu hicho kitasomwa na anayejua kusoma na asiyejua kusoma. Hivi ndivyo wanavyosema ahlul ilm. Al-Alama Al-Uthaymeen anasema rahimahullah, fa idha qara'ahu, akikisoma kitabu chake hicho ambayo ni sahifa ya amali zake, tadhakkara ma sa'a, atayakumbuka yote aliyoyafanya. Ama al-yawm, ama sisi leo hii, fa innana qad nasina ma amilna, tumeshasahau wengi wetu tulioyafanya. Amilna a'malan kathiratan, tumefanya mambo mengi sisi. Minha salih, yako katika hayo mema, wa minha al-laghaw, na yako katika hayo ni mambo ya upuuzi, puuzi tu, laghaw. Sahifa ya mpiga debe itajaa maneno yake kupiga debe. Posta feri, posta feri, posta, tangu asubuhi posta feri, posta feri, anapiga debe. Na Musa dawa panya naye asubuhi mpaka jioni dawa ya panya, upele, mapunye. Maneno yake ni hayo akipita mtaani, upele, mapunye, dawa ya panya, upele, mapunye. Sahifa yake imejaa maneno ya laghaw. Wa minha sayyi, na yako katika matendo tuliyoyatenda mabaya. Anasema Sheikh rahimahullah, lakini kullu hadha nansa, yote haya tunayasahau sisi. Na ni nani anayekumbuka tangu balighi yake mpaka muda huu kafanya yapi? Nani anayekumbuka? Yako utakayokumbuka bila shaka, lakini unayokumbuka mbele ya usiyoyakumbuka, usiyoyakumbuka ni mengi tangu balighi yako mpaka sasa. Lakini ikifika siku ya kiyama tutadhihirishiwa na utaambiwa kisome mwenyewe kitabu chako. Kafaa bi nafsika alyawma alayka hasiba. Hapo ndipo ambapo atakumbuka mwanadamu yote aliyoyatenda. Na mtu kafiri ndipo mahala atakapouma kidole chake akisema, wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, na atasema mtu kafir siku hiyo, laiti mimi ningelikuwa mchanga, mimi nikawa sina pepo wala sina moto. Atatamani angegeuka kuwa ni mchanga baada ya kuona sahifa ya amali zake. Nas'alullah al-afiyata wassalam. Anasema subhanahu wa ta'ala katika aya 36, waburrizatil jahimu liman yara, na itadhihirishwa jahimu, jina hili katika majina ya jahannam. Waburrizatil jahimu ay ju'ilat fil baraz, jahimu itawekwa kwenye baraz, ndio maana burrizat. Waburrizat aljahim, na jahimu itawekwa kwenye baraz. Baraz nini? Fadaun, baraz, sehemu ya wazi kabisa, upeo wa wazi kabisa, hauna miti, hauna mabonde, hauna milima, dhahiri shahiri, kila mmoja anaiona, ikiwa imeandaliwa hiyo jahimu kwa ajili ya watu wake, ikiwa imeshajiandaa hiyo jahimu kuwachukua watu wake, ikiwa yasubiri hiyo jahimu iamrishwe na Mola wake. Waburrizatil jahimu liman yara, na itadhihirishwa jahimu, yani jahannamu, itadhihirishwa dhahiri shahiri, liman yara, kwa watakaoiona, ay linnadhirin, kwa wale watazamaji, na wote wataitazama. Wako waliosema liman yara, kwa wale watakaoitazama katika makafiri, sio katika waumini, hawataoneshwa mandhari hizi mbaya zenye kutisha. Baadhi wamesema hivyo, wengine wakasema hapana, adh-dhahir an tubraza likulli ra'in, dhahiri ni kwamba jahannamu hii au hii jahim itadhihirishwa kwa kila mwenye kuona. Muumini ataiona, kafiri ataiona. Tofauti tu ni kwamba almu'min akiona, fayarifu biruyatiha, atajua Na atafahamu kwa kule kuiona kwake jahimu qadra ni'mati llahi alayhi, ukubwa wa neema ya Allah juu yake kwa kupata salama. Wa ama alkafir, ama kafiri akiona jahimu, fayazdadu ghamman ila ghammihi wa hasratan ila hasratihi, atazidi kupatwa na hali mbaya ya kujihisi juu ya hali mbaya aliyokuwa nayo, na majuto juu ya majuto, na ni adhabu pia hiyo hali kwake yeye wakati huo. Anasema subhanahu, wa burrizatil jahimu, na itadhihirishwa jahimu, liman yara, kwa yule atakaiona. Kwa maana itadhihirishwa kwa waonaji. Tushasema waonaji hapo ni wote, almuslimuna walkafiruna. Watu wataiona jahim ayanan, wazi wazi. Na katika hili imekuja hadithi aliyotaja al-Imam at-Tirmidhi kwa isnadi wanayohasanisha ahlul ilm, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema yakhruju unuqun minan nari yawm al-qiyama laha aynani tubsirani wa udhunani tasma'ani wa lisanun yantiqu. Itachomoza shingo siku ya kiyama, shingo kutoka katika moto. Shingo hiyo ina macho mawili kutazama kwa macho hayo. Shingo hiyo itakayochomoza kwenye jahannam itakuwa na masikio mawili, husikia kwa masikio hayo. Shingo hiyo itakuwa na ulimi wake, husema kupitia ulimi huo. Husemaje hiyo shingo ya moto hiyo? Inasema inni wukiltu bi thalathatin, mimi nimewakilishwa kwa watu wa aina tatu. Mimi ni adhabu ya watu wa aina tatu. Watu wanaiona hiyo shingo. Bikulli jabbarin, kwa kila mtu aliyedhalimu, kila ambaye ni dhalim, jabbari huyo ni dhalimu huyo, anid, mwenye inadi, mwenye kupinga haki, mimi nimetumwa kwake. Wa kulli man daa ma'a Allahi ilahan akhar, na kila ambaye ataomba pamoja na kumuomba Mola wake Allah, atamuomba Mungu mwingine, mshirikina. Huko anaswali na sisi, huko na vijimizimu vyake. Anaswali na sisi huko, kumbe kwenye kishingo chake kuna kijihirizi kakiweka, anajihirizi laning'inia kwenye kiuno chake, kalificha na kanzu. Huyo anamuomba pamoja na Allah na kumwabudu pamoja na Allah Mungu mwingine. Kwa hiyo hiyo shingo nayo imewakilishwa pia kwa mtu huyo. Wabil musawirin, na wasawirishaji, wenye kusawirisha, wakapatikanisha vinyago, wakapatikanisha picha za watu, viumbe hai, watu, wanyama, wadudu, au wakachora, akachonga, hawa wote wanaingia musawirin. Ila yule ambaye atakuwa na kazi ya kupiga picha za dharura, piga picha wa dharura, mtu anapiga passport size ambazo huhitajika mahala mbalimbali, na bila ya hizo labda huwezi kupewa huduma fulani, huwezi kusafiri kama huna passport kubwa, na passport yako lazima iwe na picha yako, taswira hiyo, taswiri dhawati arwah. Lakini hii ni katika hali ya kudharurika. Majipesa haya tunatembea nayo mifukoni yana picha za viumbe hai, wanyama, nyoka, mtu na mfano masala kama hii ni dharura, ipo kisheria. Rawahu Tirmidhi min hadithi Abi Huraira, kaipokea Tirmidhi kutoka katika hadithi ya Abu Huraira, sio Ibn Mas'ud, Abu Huraira. Amesema al-Allama al-Uthaymeen katika kuitafsiri hii aya 36, wa burrizatil jahim liman yara. Anasema wa qawluhu wa burrizati ay udhhirati, burrizat maana yake udhhirat, itakapodhihirishwa. Tajiu, itakuja hii jahannamu, tuqadu, ikiwa yakokotwa, bi 70,000 zimam, ikiwa imefungwa hitamu, khitam, hatamu, kamba 70,000, imefungwa makamba 70,000. Ma'a kulli zimamin fihi 70,000 malak, kulli zimamin fihi 70,000 malak, kila kamba moja yashikiliwa na malaika 70,000. Jahannamu hiyo imefungwa kamba 70,000.
Na kila kamba moja imeshikwa na inakamatwa na kuvutwa na malaika 70,000, wanaikokota na kuiburuza waja nayo. Hii ndio hadithi ya Abdullah bin Mas'ud aliyotaja al-Imam Muslim rahimahullah. Itadhihirishwa, italetwa katika hali hii. Huo ndio wakati ukisikia kijana katoka mvi, yauman yaj'alu alwildana shiba, mtoto mdogo katoka mvi, ndio wakati huo atazeeka kabla ya wakati wake. Na hii ni dalili juu ya upana wa jahannam kwamba ni pana. Hii ni dalili juu ya ukubwa wa jahannam. Ni dalili kwamba wale wanaoikokota na kuifuta ni wengi, kwa sababu kila kamba moja katika kamba 70,000, kila moja yakamatwa na malaika 70,000. La ilaha illa Allah. Ni dalili juu ya wingi wa idadi ya malaika. Na hii hadithi ni tahadhari kwamba watu watahadhari kutokamana na moto na adhabu zake, watahadhari kutokamana na matendo yanayofanywa na watu wa motoni. Haya ameyasema al-Allama Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Fa amma man tagha, basi ama yule ambaye amechupa mipaka. Tagha kwa maana jawaza al-hadda, amepituka mipaka. Kapitukaje mipaka huyo? Bi an tajarra ala al-ma'asi al-kibar wa lam yaktasir ala ma haddahu Allah, ni yule aliyejipa ujasiri akatenda madhambi makubwa, hakuishilia katika ule mpaka aliyowekewa na Allah, akavuka ule mpaka, akaingia katika maasi. Huyu ndiye ambaye kapituka mipaka aliyowekewa na Mola wake. Mola wake aliyesema tilka hududullah, hiyo ndiyo mipaka ya Allah, fala ta'taduha, msivuke hiyo mipaka mkaingia kwingine. Waman yata'adda hududallahi faulaika humudh dhalimun. Kwenye aya nyingine tilka hududullah fala taqrabuha, hiyo ndiyo mipaka ya Allah, msikaribie. Mkikaribia mtachupa nyinyi, mtavuka hapo, mtaingia kusikokuwa ndiko. Na imekuja hadithi ya Nu'man ibn Bashir, Mtume akisema sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna likulli malikin hima, eleweni kwamba kila mfalme ana himaya yake na mpaka wake. Kila mfalme katika wafalme wa Arabu na wasiokuwa wao, kila mmoja ana himaya yake. Ukiingia hapo basi utakula adhabu. Na Allah ana mipaka yake. Mipaka ya Allah maharimuhu ni yale maasi aliyoyaharamisha, kama vile alqatl wazina, kuua, kuzini na mengineyo. Fa amma man tagha, basi yeyote yule ambaye atapituka mipaka, wa athara alhayata ad-dunya, na akakhitari kuikhitaria nafsi yake maisha ya kilimwengu juu ya maisha ya kiakhira. Anasema al-Imam Sa'di, fasara sa'yuhu laha, zikawa juhudi zake na jitihada zake ni kwa ajili ya dunia yake. Wa waqtuhu mustaghraqan fi hududhiha, na muda wake mwingi umezama katika kutafuta hududhi za kilimwengu, wa shahawatiha, na matamanio yake. Wa nasiya al-akhirata, na akaiacha akhira. Wa taraka al-amala laha, na akaacha kuifanyia amali akhira. Huyu ndiye ambaye athara al-hayata ad-dunya, amekhitari kuikhitaria nafsi yake maisha ya kilimwengu. Kwa kuna sifa mbili hapa, tughyan wal ithar. Amma man tagha, fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya, anasema Sheikh Al-Uthaymeen, hadhani wasfani, huu ni wasifu wa aina mbili. Wasifu wa aina mbili hizi, wasifu wa kupituka mipaka, wasifu wa kufadhilisha maisha ya kidunia juu ya maisha ya kiakhira. Wasifu huu wa aina mbili hizi ni wasifu wa watu wa motoni. Watu wa motoni wanasifika kwa sifa ya at-tughyan, kupituka mipaka, na sifa ya kupa kipaumbele, kuyapa kipaumbele maisha ya kidunia dhidi ya maisha ya kiakhira. Na wasifu wa aina mbili hizi hushikana, huwa pamoja mara nyingi. Kila yule ambaye atapituka mipaka, basi hakika huyo ukimchunguza kiundani utaona kwamba athara alhayata dunya, ameakhitari maisha ya kilimwengu juu ya maisha ya kiakhira. Na kinyume chake, utakapomwona mtu ameyapa kipaumbele kikubwa maisha ya akhira, basi huyo bila shaka amefanya jambo la kinyume chake, kwamba dunia hana kazi nayo. Kisha akataja Sheikh rahimahullah, wa haddul insani madhkurun. Ikiwa tughyani maana yake ni kupituka mipaka, mpaka wa mwanadamu kwani ni upi? Anasema mpaka wa mwanadamu umeshatajwa katika aya ya Allah katika suratu Dhariyati aya 56. Kwa hiyo kila mja aangalie huko mpaka aliyowekewa na Mola wake, atakuta kwamba mpaka aliyowekewa Ambao hakutakikana au pituke ni aya hii ya 56, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ila waniabudu. Huu ndio mpaka uliowekewa. Ukiuvuka huu, hutaki kufanya ibada, wewe umepituka mipaka uliowekewa. Faman jawaza haddahu, basi yeyote atakayepituka mipaka yake, walam ya'budillaha, na akaacha kumwabudu Allah, fahadha huwa at-taghi, basi huyu ndiye mpitukaji aliyepituka mipaka na kuivuka. Li'annahu tajawaza al-hadda, kwa kuwa yeye huyu anahesabika kwamba kaipituka mipaka. Fa anta makhluqun la litakula wa tatanaama, kweli kwamba wewe umeumbwa mwanadamu, lakini hukuumbwa uje ule au umeumbwa uje utononeke kama wanavyokula wakatononeka wanyama. Wewe umeumbwa makhluqun liibadatillah, kwa lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo endeleza lengo la kuumbwa kwako mpaka uliowekewa. Usipolifanya hilo, basi wewe utahesabika Kiislam, faqad taghaita, tayari umeshaipituka mipaka. Fahadha huwa tughyan, huku ndiko kupituka mipaka, kwamba mtu hataki kusimamia ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiye aliyepituka mipaka. Na kupituka mipaka kuna maana nyingi. Kumuinua mtu zaidi ya hali yake ya kawaida, ukawa unamsujudia, ni kupituka mipaka huko. Kuacha kuswali ni kupituka mipaka. Ukamfuata mtu katika kila analokuambia pasi na kujali la haramu la halali, huko pia ni kupituka mipaka. Mtu kudai kwamba anajua ilmu al-ghaib, waganga wa kienyeji, makuhani wamepituka mipaka kwa kudai kwao wanajua ilmu al-ghaib. Hilo si lao, hilo ni la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa athara al-hayata ad-dunya, anasema Ibn Uthaymeen na kauli yake aliposema Allah wa athara al-hayata ad-dunya, na akaitanguliza maisha ya kidunia, ay qaddamaha, akaitanguliza na kuyapa kipaumbele ala ta'ati Allah, juu ya maisha ya kumtii Allah azza wa jalla. Mfano wake akasema rajulun yuqalu lahu, mithaluhu rajulun idha qila lahu udhkurillaha, ni mtu ambaye anaambiwa na mwenzake mtaje Allah, mkumbuke Allah, yeye anatoa kipaumbele kwenye mambo ya kilahau na kiupuuzi juu ya kutekeleza jambo la kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ameyapa kipaumbele maisha haya ya kilimwengu ambayo ni maisha duni, akayaacha maisha ya akhira na kuyafanyia kazi zake, akafanya istibdal kama anavyosema Allah, atastabidiluna alladhi huwa adna, mnabadilisha, mnachukua kilichokuwa cha duni ndicho ambacho mwakipa hadhi cha duni, billadhi huwa khair, kwa kuliacha lile ambalo ndilo lenye khairi zote. Maisha ya hapa yanakwisha, starehe za hapa zaisha, ni starehe fupi tu za kudanganya, mataul ghururi, lakini starehe haswa kwa akhira. Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Mtume alikuwa akisema haya maneno, ewe Allah, hakuna maisha bwana isipokuwa maisha ya akhira. Allahumma la aisha illa aishul akhirah, ewe Allah, hakuna maisha duniani hapa, hakuna maisha ila maisha ni maisha ya akhira, ndiko kwenye maisha. Huu ni mpito, huu ni mpito. Kila mtu hupata tabu, tajiri anapata tabu, maskini anapata tabu, wenye pesa wapata tabu, wasio na pesa pia wapata tabu. Naam, tajiri mwenye maji pesa anakaa baada ya wakati akaumiza kichwa, kichwa kikamgonga, pu pu pu, tafuteni dawa, leteni Panadol. Ya nini ana maji pesa yake? Kwa nini anaumwa? Kwa nini anaumwa? Sana maji pesa. Laqad khalaqna al-insana fi kabadi, tumemuumba mwanadamu katika tabu, zitampata tu, hakuna njia. Rais apata tabu, marus apata tabu, waziri anapata tabu, mbunge apata tabu, kila mtu apata tabu. Anakwenda sehemu kachoka, piga piga miayo tu, jaa ya muuma. Kwa hiyo haya ni maisha yalingamanishwa haya na maisha ya akhera. Haya kwanza mapito, mapito. Waweza ukajihangaika ukatafuta ukatafuta alafu usile, kama yale maneno aliyosema yule mshairi, kam wa kam jama'u wama akalu akalu wama shabi'u banu wama sakanu saru wama raja'u. Wangapi na wangapi, kwa maana ni wingi, wamekusanya hawakula, wengi ni wengi, mshairi wako wengi hao, tuwajua wengine wamekusanya hawakula. Wenyewe Waswahili wana lugha, wana mithali yao kwamba mchumia juani hulia kivulini. Sasa ndo akataka kukaa sasa ale pale pale kachukuliwa na malakul maut. Kwa maana ameshafanya tabu, kapata tabu, kahangaika kwenye biashara, Allah ndo kashamfungulia sasa milango ya kheri zile. Sasa ndo nikae sasa na familia yangu na wanangu tuanze. Kachukuliwa. Wangapi na wangapi wamejumuisha, wamekusanya hawakula. Na wale waliokula walipoanza kula hawakushiba, akalu wa mashabiru.
Saru banu wama sakanu, wamejenga hawakukaa. Wallahi alazim, mtu anaambia amejenga jengo zuri, kasri, kabakisha siku tatu ahamie, kafa. Hajahamia, hajawahi kulala kwenye kasri yake, kafa. Marehemu mzee fulani kafa bwana. Vipi ile nyumba yake? Hata siku moja hajalala bwana. Sasa itakuwaje sasa? Familia wameonelea akishaoshwa kule hospitali, akishavikwa sanda, basi angalau wampitishe kwenye nyumba yake akae kama nusu saa hivi, alafu jeneza ndo litoke hapo akazikwe. Ndo kafaidika nini? Lile jimwili tu, roho haiko pale. Banu wama sakanu, wamejenga hawakuishi. Saru wama rajau, wamekwenda hawakurudi, hawarudi tena mpaka akhera huko. Sasa haya sio maisha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa mfano wake yeye na dunia. Anasema karakibin istadalla tahta shajaratin thumma raha watarakaha. Mfano wake na dunia, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam ni sawa na msafiri istadalla tahta shajaratin, aliyejitafutia kivuli chini ya mti akajipumzisha. Kwa hii dunia na sisi ni wasafiri hapa duniani, kama vile msafiri kajipumzisha tu chini ya mti ili aendeleze safari zake, kisha anaamka anaacha kile kivuli aendelee na safari yake. Kwa maana anaacha dunia anaendelea safari yake. Safari yake wapi? Huwa elekea akhera, ndiko kwake anapoelekea, kwenye maisha ya milele. Huu ndio mfano wetu sisi na dunia, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana ikaja hadith, kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika hii dunia kama vile mgeni, au abiru sabili, au mpita njia. Hii au hii sio au ya khiari kwamba wakhiarishwa, jifanye hapa duniani kama mgeni au jifanye mpita njia. Baadhi ya ilmu wanasema hii au inafidisha bal, sio au ile ya kupewa khiari takhyir, ni au kwa maana ya bal, kuwa katika hii dunia kama vile mgeni, bali usiwe mgeni katika dunia, kuwa mpita njia. Yani wanasema kana kwamba amediriki jambo. Kwa nini? Kwa sababu kukwambia kuwa kama vile mgeni, kwani wageni wangapi wamegoma kwenda kwao? Yatokea haitokei? Mtu kapita tu sehemu, hapa panifaa, hapa mimi, mashallah, ardhi ya hapa ina rutuba hapa. Anawaza kwao na ardhi ya kwao inakumsumbua, anaweka kambi hapo hapo. Vipi mzee nani? Bwana nimeonelea kwamba tafuta kiwanja nijenge hapa. Wewe si msafiri. Simpi. Sasa Mtume akasema bal au abiru sabili, au kwa maana bal, bali sio kuwa mgeni. Wako wageni hupumbazika kwenye nyumba ya ugeni, hupumbazika mtu. Kafika asubuhi wenyeji wake kumuandalia chai nzito, maji ya kienyeji na nyogo, maji samaki, maisha sio haya. Anapiga tarehe tu. Mzee Rajabu nilikuwa naondoka kesho, lakini mipango yangu bado haijang'aa. Kwa nini kuna AC kinampuliza kule chumbani? Kwa nini mpunga masaa 24 nyumba hiyo? Kwa nini bwana pale maji yake akioga maji mwanana, maji ya kwao yana chumvi, sabuni haitakatishi, anabaki na mapovu. Ameshaanza kung'aa, ngozi imemkubali, ianza kutoka mabakabaka kama vile kenge. Anasema hakuna mtu mweusi kumbe. Kwa hiyo anaweza akapumbazika mgeni. Mtume akamwambia au abiru, bali kuwa mpita njia, so mgeni. Na au hii kwa kukufirisha bali imekuja kwenye Qur'an. Wa arsalnahu ila 100,000, tukamtuma kwa watu 100,000, 100,000, au yazidun, au wanazidi. Ni shaka hiyo au khiari? Au yazidun, bali wanazidi, sio hao. Kwa hiyo kuwa katika hii dunia kaannaka gharib, bali kuwa mpita njia ambaye mkoba wake muda wote uko kwenye bega lake. Wa athara alhayata ad-dunya, na akayapa ithari maisha ya kilimwengu, kayapa ithari kwa maana akayatanguliza, kayapa kipaumbele. Fa innal jahima hiya almawa, hakika jahimu hiya almawa, ndiyo makazi na mashukio yake huyo. Nani? Man tagha, akafanya nini? Athara alhayata ad-dunya, ataadhibiwa nini? Fa innal jahima hiya almawa, moto wa jahimu Ndiyo mashukio yake na ndiyo makazi yake. Ay fa innal jahima hiya al-ma'wa, ay lahu al-maqar wal-maskan liman hadhihi halu, ndiyo maskani na ni makazi ya yule ambaye hali yake ni hii aliyoizungumza Allah katika hii aya. Hiya ma'awahu, ndiyo mashukio yake. Wal ma'wa al-marji', ma'wa maana yake ni marejeo, ma'wa marejeo, wal maqar na matulizano, anapotulizana mtu. Wa bi'sa al-maqar maqarra jahannam, na sehemu mbaya kabisa ni sehemu ya jahannam kuliko sehemu zote unazozijua wewe. Kwamba akalipelekwa sehemu mbaya sana, akapelekwa jela, huyu jela hiyo bwana ina mateso. Ah, hiyo jela mbona ni tamu? Kitu kibaya ni jahannam. Fa amma man tagha, ama yule aliyepituka mipaka, mipaka ya Allah akaivuka kwa kufanya muharramat wal maasi, wa athara alhayata dunya, na akayapa kipaumbele maisha ya dunia dhidi ya maisha ya akhera. Hapa pia huingia wanaokipa kipaumbele elimu za kiulimwengu wakaziacha elimu za dini, wameingia hapa bila shaka. Wanaochakarika kwa muda mwingi kwenye dunia yao wakaacha kuchakarika kwa ajili ya dini yao, pia wameingia hapa. Na imekuja hadithi nyingine, man ja'ala ad-dunya hammahu farraqa Allahu alayhi shamlahu wa ja'ala faqrahu baina 'aynayhi wa lam ta'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu. Yeyote yule ambaye dunia ndio itakuwa hamu yake kubwa, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, na hadithi sahihi, yeyote yule ambaye hamu yake kubwa ni dunia, maisha yake, muda wake wote anachakarika kwa ajili ya dunia, kaenda kapanda kashuka, akilala yota, akiamka kaiwaza dunia tu vimchakarisha, subuhi dunia, jioni hana habari na dini. Na ile dini, ismu ya dini kwamba kuna darsa, kuna watu kusoma dini, kuna kuswali, kuna kadha, hana habari hiyo yeye, hana habari hiyo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, farraqa Allahu alayhi shamla, Allah atamwadhibu kwa kumparaganyishia mambo. Atakuwa na mambo yameparaganyika kwake, lile liko kule, lile liko kule, lile litamshughulisha kivile na lile litamshughulisha kivile, na kule atashughulishwa na kule atashughulishwa, kwa kuwa dunia ndiyo hamu yake. Atataataa huku na kule, hawahi hadiriki, wanasema yeye na ulimwengu. Waja'ala faqrahu baina ainaihi, Allah ataweka ufakiri wake mbele ya macho yake. Anawaza muda wote, nitajikwamua vipi mimi, nataka niendelee kuchakarika nijikwamue, nataka nitoke kwenye life hii, wajua, kwa hiyo nataka nishike hili nishike lile. Ataka kutoka, anasema anataka kutoka kwenye life. Ufakiri umewekwa mbele ya macho yake, aogopa kufakirika. Sasa nitakuwaje? Nitakuwa mgeni wa nani? Si nitaumbuka. Kwa kashika lile, kashika lile, kashika lile, adhabu hii anapewa. Alafu Allah, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, walam ta'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, haitomjia katika hiyo dunia anayoihangaikia na kuitafuta kwa kiasi kikubwa ila kile kidogo alichoandikiwa. Wallahi alazim, wako watu wanasafiri hapa katika hali hatari. Kipindi kile cha zamani kuzamia meli, mtu kazamia, bahati nasibu anajitosa mwenyewe, anasema ana bahati nasibu, fama faima, niombee Mungu sasa, mimi bwana nataka nizamie meli. Katafuta halua yake kilo moja katika mfukoni, kwamba halua hii ndio chakula changu. Kuna wengine wakitazamia lile jimeli likiondoka, kumbe limezunguka tu pup, alafu dakika masiku matatu manne la tuananga liko Kigamboni hapo, anachomoka namna hiyo Kigamboni. Meli ya Mgiriki, kumbe ilikwenda Zanzibar mara moja, kaja karudi hapa kuja kuchukua labda mikungu ya ndizi, kaibuka yuko Magogoni pale Kigamboni. Hatari kabisa. Kwa mwingine anakwenda wanatoswa huko, mwingine kafika salama katika Ubelgiji, kafika wapi, angaika angaika mpaka rudishwa kwao, hana chochote, kakaa miaka 10 hana kitu. Haitomjia katika dunia ila aliyoandikiwa. Kama kaandikiwa moja ni moja, hapati 11 wa moja, na wa 11 hapati 21. Kila mmoja atapata alichoandikiwa. Wala ni kweli kwamba tufanye jitihada, kwamba haina maana basi tukae tu, kama ndio hivyo ustadhi, tukae tu sisi. Tukae vipi? Asi kila mmoja atapewa alichoandikiwa. Fanya kazi, famshu fi manakibiha, tembeeni katika ardhi mule, riziki haikujii nyumbani, japokuwa Allah anao uwezo huo kukuletea nyumbani kama alivyomletea Maryam.
Ya Maryam anna laki hadha, ewe Maryam yatoka wapi riziki hii? Qalat huwa min indillah, yatoka kwa Allah. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, hakika Allah humruzuku amtakaye pasina hisabu. Kwa hiyo yule ambaye atajalia kwamba dunia ndiyo hamu yake kuu, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam atapatwa na haya: farraqa Allahu alayhi shamla, la kwanza, waja'ala faqrahu baina aynayhi, la pili, walam ta'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, haitomjia katika dunia ila aliyoandikiwa tu. Allah anasemaje kwenye Quran? Waman arada al-ajilata, na anayetaka dunia, ajalna lahu fiha, tutamfanyia haraka kumpa katika hiyo dunia, ma nashau, lakini tutampa tukitakacho sisi. Liman nuridu, tutampa tumtakaye sisi. Vitu viwili hivyo, tutampa tukitakacho sisi, si atutakacho yeye. Yeye atakatoke kwenye life, sisi tutakabaki pale pale, ale tu dona lake na mihogo basi. Ma nasha, tutampa tukitakacho sisi, liman nuridu, tumtakaye sisi. Kwa hiyo waweza ukatakarika ukawa si katika waliotakiwa na Allah. Thumma ja'alna lahu jahannama, kisha tutampa jahannamu huyo, yaslaha, atauingia huo moto, madhmuma, hali ya kuwa akilaumiwa, madhura, akinyanyapaliwa katika moto wa jahannam. Kwa nini? Nia yake ilikuwa ni dunia, nia yake haikuwa Allah, wala nia yake haikuwa ni dini. Kwa hiyo kitu kikubwa mbele yetu ni dini kwanza, ibada. Huku kuhangaika kwa ajili ya chakula itusaidie kuendesha lengo la kuumbwa kwetu. Vimeletwa hivi vyakula, matunda kadha, vitusaidie kutimiza lengo la kuumbwa kwetu. Lengo letu sisi si kula na kunywa na kujamiiana na kuzaliana, la. Lengo letu ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tuishirini hapo, wabillahi tawfiq, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.